Mwaka juzi kagawio kale kwa sisi wanahisa kalikuwa bilioni 9, sisi tukapata nusu yake kama serikali, bilioni 4 na milioni 500. Sasa mwaka huu uliopita biashara yenu ikawa nzuri zaidi, bilioni 14 ambazo nazo tumegawana wanahisa bilioni 7 7. Hongereni sana.
Ni sauti ya Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango akipokea hundi ya shilingi bilioni 7 kutoka katika Bodi ya wakurugenzi ya Kampuni ya Puma Energy Tanzania Limited kama gawio kwa mwaka 2016. Akipokea hundi hiyo, Waziri Daktari Mpango amesema fedha hizo zitasaidia kuimarisha mifumo ya uchumi, kwani hadi sasa kati ya Watanzania 100, 28 ni maskini.
Katika taifa letu, katika kila watu 100, watu 28 bado ni masikini. Wanaishi chini ya kiwango cha umasikini wa mahitaji ya msingi, basic needs poverty. Hili halikubaliki. Watu 28 kati ya kila 100, tunazungumza takriban watu milioni 13 ambao ni masikini katika nchi yetu. Hiki kichwa kiliumbwa kwa ajili ya kufikiri, sio kubeba mizigo. Kama kingekuwa ni kwa ajili ya kubeba mizigo, basi Mungu angekiumba kikawa flat hivi kama meza hii. Lakini kiliumbwa kwa ajili ya kufikiri. Sasa sisi akina mama tunawabebesha ndoo kichwani.
Aidha, Waziri Dr. Mpango akazitaka taasisi zote ambazo serikali imewekeza kuwa na utaratibu wa kutoa gawio kwa serikali.
Pale tulipowekeza kama serikali lazima tupate mapato. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, taasisi zote ambazo serikali imewekeza ni wasihi sana. Tunayafuatilia kwa karibu. Kama hatupati gawio tutafikiria mara mbili, hakuna faida kwa wananchi. Taasisi zote ni lazima wafanye jitihada ili serikali ipate mapato kutokana na uwekezaji huo.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo Daktari Ben Moshi akaeleza.
Hakuna kampuni nyingine ya mafuta ambapo serikali ina hisa tukiacha TIPER, lakini TIPER ni inahifadhi tu, lakini inafanya biashara ya mafuta ni Puma Energy. Na tukaomba kwamba serikali ifanye kwa makusudi kabisa sio kututambua tu kwa sababu natutambua, lakini kufanya biashara na sisi, ya kwamba hatuoni sababu gani idara za serikali, mashirika ya umma yasichukue mafuta kutoka kwetu.
Puma Energy Tanzania Limited ni kampuni ya mafuta iliyosajiliwa nchini, ambapo kampuni hiyo inamilikiwa na serikali pamoja na Puma Investment Limited, huku kila mmoja akiwa na umiliki wa hisa asilimia 50. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.